Dakika 45 za kipindi cha kwanza tayari zimekwisha kuanza. Ni US Monastir dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo wa kombe la shirikisho bara ya mpira ambao una faida kwa US Monastir. Cheza ndefu ile, lakini wanatoa chuma ya kwanza. Nilisema hapa, moja kati ya timu ambazo wanaweza kutumia vizuri Boubacar Traore tayari ameweka kati TP Englebert Mazembe. Set pieces kwao si tabu kuzitumia vizuri. Haikal Chikawi cheza faulu nzuri, Boubacar Traore akajitwisha ile bila ngata. Goli zuri kumtafuta Haikal Chikawi, lakini anaondosha vizuri Kevin Mondeko. Pata faida ya kurusha mpira ule. Angalia peleke wapi mpira. Weka katikati, fundi wa kuchonga mipira hii. Haikal anaweka kati, nagonga kichwa, kuna kwenda nje. Free header. Na analalamika Bagio Siad, coach Lamine Ndiaye. Na msimu wa 2014-15 wakatoa tena taji hilo chini ya Patrice Carteron, na ni moja kati ya klabu ambazo zilishawahi kucheza fainali ya Club World Cup, lakini hivi sasa bado mambo hayajakaa vizuri. Na US Monastir ni moja kati ya klabu zenye historia, ni moja kati ya klabu ambazo hazina historia kubwa ukizingatia ligi wanayoshiriki na timu ambazo zipo, ni ngumu kuika mbele yake. Yupo Esperance de Tunis hapo, lakini pia Etoile du Sahel, moja kati ya klabu ambazo zimekuwa na nyakati bora zaidi katika soka la Kiafrika. Mzungusha mtu kamlambisha nyasi. Bado mambo hayajawa mazuri kwa upande wa TP Mazembe mpaka hivi sasa, na hawajaonekana kufanya wala kuwapelekea kashikashi zozote US Monastir. Jaribu kuondoka, kina anazuia vizuri. Johnson Rajab anapata kona. Osman Adamu Otara mzuia vizuri, anapata kona. Chonga kona ya TP Mazembe, lakini anaondosha kwenye hatari. Toa mpira ule nje, Ernest Sita, kwa ni faida. Anazuia vizuri na Jose Mteka na anatoa mpira ule nje, ni goal kick. Kocha wa TP Mazembe bado kwenye moja na mbili maswali ambayo ameulizwa mpaka hivi sasa na Dark Novic hajapatia majibu. Bashir bin Said cheza mpira mrefu mbele, Ngonga kaenda chini kwenye mashambulizi US Monastir, kina anazuia vizuri mpira wa kurushwa. Kevin Mondeko anakwenda kuzuia vizuri na ni mpira wa kurushwa kuelekezwa katika lango la TP Mazembe. Bagio Siadi kwenye maelekezo, narusha haraka haraka na wanagongeana, kina anaondosha Joel Bea. Mondeko acheza mpira mrefu, tafuta Ernest Sita, jaribu kuondoka, weka cross lakini iko chini chini na anaondosha Osman Adam.
Narejea nyuma tena kujipanga. Johnson Rajabu, na umiliki wa kandanda ni asilimia 58 kwa TP Mazembe na 42 kwa US Monastir, huku akiwa amepiga shuti moja tu on target US Monastir na imezaa matunda, lakini TP Mazembe hawajacheza shoot on target yote mpaka hivi sasa, licha ya umiliki mkubwa wa mpira, akiwa amecheza kona moja kwa moja. Monastir amecheza kona moja na TP Mazembe pia amecheza kona moja. Mohamed Sarawi, Abdulkadir gongeana moja moja, weka ndefu lakini anazuia vizuri. Christian Kouame, Zemanga Soze, Zemanga tena cheza juu na Kevin Mondeko kwenye pressure, anaangalia wapeleke wapi mpira. Johnson Rajab cheza ndefu mbele, lakini taufikia, weka cross nzuri, gonga kichwa, nafasi kwa TP Mazembe, namna gani? Alex Ngonga poteza nafasi. Nafasi, lakini kuna maajabu yote ambayo yametokea kwa Philly Traore kwenda kubabatizana na Amir Omrani. Hakuna chochote ambacho kimetokea kwa upande wao. Alex Ngonga alipiga ile cross chonganishi, lakini kabla ya kufanya chochote aliushika mpira ndipo akaenda chini. Ni namna gani ambavyo anaweza akalinda ushindi aliokuwa nao ama uongozi aliokuwa nao hivi sasa, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo anaweza akaongeza idadi ya magoli. Saleh Harab jaribu kuondoka. Saleh weka pasi nzuri, lakini nakuwa ndefu na anatoa mpira nje. Katikati ya dimba Christian Kouame cheza na Johnson Rajab, sasa ni Kevin Mondeko. NS 6 cheza ndefu kumtafuta Joel Bear, kina control vizuri mpira na anarejesha kwa Bachir bin Said, nabutua mpira mbele, lakini wa kwanza anakuwa ni Johnson, naye anabutua mbele, hakuna kitu, tuondoke. Naika ndefu na imefika. Joel Bear aweka kati pale, namna gani? Alex shuti mtoto. Alex Ngonga amepiga shuti kama amechoka, ni shuti mtoto kwa daraja la ubora wa golikipa Bachir bin Said, ni ngumu kumfunga kwa aina ya shuti ambalo amecheza. Cheza mpira mrefu mbele, gonga kichwa, kwa ni faida. Amir Amroni anarusha mpira ule, kwa ni faida kwao tena. Omrani gonga kichwa kizuri, Philip Kinzumbi, lakini mpira unakwenda tena nje.
Toka kweli kweli, Kevin Mondeko toa macho. Weka ndefu, lakini wa kwanza ni Bagio Siadi na atoa hatari hiyo kwenye eneo lake. Anajipapasa Ndiaye, lakini kuna kitu ambacho kimetokea. Christian Mondeko cheza na golikipa Bagio Siadi, anacheza ndefu mbele. Philip Kinzumbi ana control vizuri. Game on. Philip Kinzumbi weka cross kati, nani maliziaji? Gonga ile Sizo Zemanga Zoza, lakini mpira unakwenda nje. Philip Traore aliweka pasi nzuri, Philip Kinzumbi akaikimbilia ile na kawa mchezoni na yuko chini. Za matunda bado mambo hayajaenda vizuri. Saleh Harab Reke, lakini anazungua vizuri Mondeko na anaondosha kwenye hatari. Cheza ndefu kumtafuta NS 6. Control vizuri Philip Kinzumbi. Jaribu kuingia kwenye eneo la hatari. Weka ile, anatoa. Mepishana nayo Joel Bea. Pengine cheza ndefu Yusuf Ate. Saleh Harab. Rejesha nyuma, anacheza na Bachir Said. Cheza ndefu. Mliki wa kandanda kwa TP Mazembe sasa. Kevin Mondeko. Tafuta Philip Kinzumbi. Mambo anakataa. Napambana tena. Philip. Weka cross ndani, hatari kule. Salale. NS 6 Lozolo kwenda kukutana na cross ya Philip Kinzumbi, lakini simama kwa uzuri Bachir bin Said kaondosha hatari ile. Alex Ngonga anajaribu kupambana. NS 6 weka kati cross ile. Cheza na kile inatoa nje. Bachir bin Said cheza ndefu mbele, nyanyua mpira juu juu. Amiliki vizuri mpira Osman Watara. Bagio Siadi anacheza na Yusuf Ate. Cheza mpira mrefu mbele. Agonga kichwa Alex Ngonga, lakini tayari golikipa na mchezaji kiongozi. Hao ni mashabiki wa US Monastir ikiwa wanasherehekea uongozi wa US Monastir Kifurahia. Wanakwenda kucheza kona US Monastir, na ni moja kati ya timu ambazo zinatumia vizuri zaidi set pieces na mipira iliyokufa. Weka kati, gonga kichwa. Baki salama. Weka kati lakini NS6 kwani kosa kosa. Alex Ngonga. NS6 Kevin Mondeko. Johnson Rajab. Yusuf Ate. Tandi Mwape. Napokwa mpira. Ondoka Mondher Goismi. Mondher. Tisha mpira vizuri kwake Baka. Weka cross kati kwenye nafasi. Lakini receiving yake cheza mpira ule kati, lakini ni goal kick. Tandi Mwape cheza ndefu, anakutana naye Alex Ngonga. Kina cheza la foul kwenda kumtibanga Jose Mteka na ni foul. Mshambuliaji tegemezi wa TP Englebert Mazembe. Toa mpira ule nje. Johnson Rajab. Fu. NS6. NS6 anajaribu kumchekecha mtu. Weka cross nzuri. Hatari kule NS6. Philip Kinzumbi. Weka kati kule NS6. Jaribu tena Watambala. Kina kwenda nje. Nadaka Bajir Misaid. Kwa ni jaribio zuri. Moja kati ya majaribio ambayo wameyafanya TP Mazembe. Lakini kabla ya hiyo kuna jaribio ambalo wamelifanya NS6, ilikuwa bora na maridadi zaidi. Kienda kugonga katika mtambo wa panya. Fullback ya mpira NS6 inaonekana kucheza kwa ari kweli kweli. Johnson Rajab, Bea, Lozolo NS6 jaza kati kumtafuta Kitambala, kinaondosha vizuri Osman Adam Watara, mpira wa kurusha, weka nzuri NS6, lakini anaondosha vizuri Mohamed Sarawi. Kevin Mondeko, Johnson Rajab weka katika, anakutana naye NS6 anashindwa kucontrol na kureceive mpira, mpira unakwenda nje. NS6 Zolo Ngimbi Vumbi utumwa Hadi cheza mpira mrefu, gonga kichwa Tandi Mwape. Maji ni nje, goal kick. Kitambala kwenda kurejesha mpira ukiwa unakwenda nje. Pata foul TP Mazembe. Dakika 7 zimeongezwa kufidia dakika zilizopotea kwenye ukamilifu wa dakika 90. Dakika nyingi kweli kweli. TP Mazembe, Alex Ngoga kwenye mwendo lakini anaondosha Watara. Pambano kweli kweli. Ngimbi Vumbi. Tandi Mwape anaondosha. Foul anachezewa Ngimbi Vumbi. Wapo kwenye pressure US Monastir, lakini anakuja kuosha Kevin Mondeka. Nzali ukaenda chini, Musa anasema hiyo ni foul. Gawa kadi, ameanza haraka haraka. TP Mazembe weka cross ile, gonga kichwa. Kina kwanza anakuwa ni Bachar bin Said na Mondheri Gwesmi lamba kadi ya njano. Na katika dakika 7 za nyongeza ambazo zimeongezwa ni dakika 2 tu ambazo zimesalia mpaka hivi sasa. TP Mazembe wana dakika 2 za kujitetea, lakini pia US Monastir wana dakika 2 za kulinda ushindi wao. Jose Mteka rusha mpira ule, gonga mbele, anaondosha Johnson Rajab.